Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Natumai uko sawa, Mungu amekuhifadhi, amekuwa nawe wakati huu na wakati mwingine. Imekuwa vyema sana kuona mwezi huu ikikamilika. Si jambo la kawaida. Kama jana kuna watoto ambao walikuwa wanazikwa ambao nawajua, na leo kuna mzee mmoja ambaye alikuwa rafiki yangu sana. Mahali ambapo tunapita kila siku kwa hii barabara ya hapa ya Donholm hapa. Huyu mzee alikuwa anatoka kazi, alikuwa ni mzee wa heshima, mzee mwenye busara. Gari kamgonga na kaaga. Alikuwa anapelekwa nyumbani leo asubuhi. Kwa hivyo si ati we ni uko bora, si ati unajua kupita barabara. Inagharimu mkono wa Bwana. Ni neema ya Mungu ndio inakuwezesha kuona siku ya mwisho ya mwezi huu wa Novemba. Kwa hivyo uko na sababu ya kumrudishia Mungu shukrani. Pengine zile vitu ambao ulikuwa unatafuta au kupata, lakini kwa kukua hai, rudishia Mungu shukrani. Maana Mungu anakupenda sana, ndiye akakuruhusu uone mwezi huu ikikamilika. Leo ningependa nifunze kuhusu kukaa ndani ya uwepo wa Bwana. Ukiangalia wale watoto, ni watoto ambao walikuwa katika shule ya msingi, walikuwa na afya, lakini ikakuwa ni ajali, wakaaga. Ule mzee ambao nimesema alikuwa anatoka kazini, ni mzee ambaye anajituma sana. Ametoka kazini, pengine alisalimia watoto wake, mke wake, akawaambia ndakuja jioni na kitu, lakini pale hakurudi kama ako hai. Kwa hivyo ukiwa mahali pale, wakati Mungu anakuita nyumbani, utakuwa kwa hali gani? Umeishi vipi? Ushuhuda wako ni upi? Ndio maana siku ya leo ningependa tukae ndani ya uwepo wa Bwana. Maisha yetu ikae ndani ya uwepo wa Bwana. Hakuna kitu kizuri kama kukaa ndani ya uwepo wa Bwana. Wengine wanapenda, wanasema mimi ningependa kwenda likizo pengine Seychelles. Kuna wale ambao wanapanga likizo Mombasa, Dubai, Bangkok, Amerika, Paris, haya miji yote. Lakini mahali pazuri zaidi ni kukaa ndani ya uwepo wa Bwana. Ndani ya uwepo wa Bwana inazidi mahali popote pale, inazidi kukaa katika ikulu ya Uingereza, bado haifikii uwepo wa Bwana. Kukaa katika ile White House ya pale Marekani haiwezi kulinganishwa na uwepo wa Bwana. Ndio maana ningependa nipendekeze siku ya leo, ukubali ukae ndani ya uwepo wa Bwana. Patikana ndani ya uwepo wa Bwana. Furahia ndani ya uwepo wa Bwana. Maana uwepo wa Bwana ndio unaleta tofauti. Musa anasema, Mungu Baba, kama uendi nasi hatuendi, maana tunajua tutashindwa, maana tunajua tutapigwa, maana tunajua hatutafika Kanaani. Ndio maana anaambia Bwana, naomba tuendamane pamoja, maana nahitaji uandamana pamoja nasi. Kwa hivyo Musa anapenda akiwa ndani ya uwepo wa Bwana. Ndani ya uwepo wa Bwana iko ushindi. Ndani ya uwepo wa Bwana iko uzima. Ndani ya uwepo wa Bwana hautapungukiwa chochote. Ndio maana leo ni vyema tutafute uwepo wa Bwana. Lakini kuna mambo ambayo itazuia Mungu kukaa na wewe. Kuna tabia, kuna fikra, kuna mazungumzo ambaye itafanya Mungu asikae pamoja nawe. Kuna dhana Mungu hatakubali kukaa mahali pale. Kuna fikra, kuna tabia ambazo Mungu atakataa. Kuna mahali Mungu hapatikani. Tukisoma kitabu cha Zaburi 51 tukienda pale 11, maandiko inasema usinitupe mbali nawe. Daudi ndiye anayesema usinitupe mbali nawe, usiniondolee roho yako takatifu.
Kwa hivyo Daudi anahimiza Bwana, anamuomba Mungu, anamsihi usinitupe mbali nawe. Na huyu ni mfalme, ako na ikulu, ako na tajriba pana, ni mtu ambaye ako na uzoefu ya vita, ni mtu ambaye ako na magwiji ambao wanamlinda. Mtu kama Joabu ni mtu ambaye mtu mmoja anatikisa kambi ya watesi wake. Daudi ni mtu ambaye ako na sifa, lakini bado anaomba Mungu, usinitoe mbali nawe, nataka nikuwe karibu na wewe, nataka niwe karibu na uwepo wako. Hicho ndicho ombi la Daudi, na hii ilikuwa ni maombi baada ya Daudi kutenda dhambi, maana dhambi inaweza kukutenganisha na Bwana. Vile kitabu cha Isaia inatuambia, si mkono wa Bwana si mfupi kutubariki, masikio yake si kiziwi, lakini ni dhambi imetutenganisha naye, ni dhambi imetutoa katika uwepo wa Bwana, ni dhambi imetusongesha mbali na Bwana. Daudi alisema maneno haya baada ya yule nabii ambaye anaitwa Nathan akamjia akamwambia Daudi, kuna mtu alichukua kitu cha wenyewe na akamuua, afanyiwe nini? Daudi akasema huyo mtu lazima angamizwe. Nabii akamwambia Daudi, huyu ni wewe. Akajua kweli nimekosa. Daudi akatubu, akajua mimi uwepo wa Bwana ndio nahitaji, uwepo wa Bwana tu ndio nahitaji. Kwa hivyo ilikuwa ni kilio, anamlilia Bwana, nimetenda dhambi, nimefanya makosa, nimeua Uria na nikachukua mke wake. Kwa hivyo anatubu na anaambia Bwana, nataka tu uwepo wako, usinitupe mbali na wewe. Kuna watu wanasema nimefanya dhambi, kwa hivyo, lakini Daudi anadhamini uwepo wa Bwana maishani mwake. Dhambi ni kitu kibaya sana, maana inakufanya ukuwe mbali na Mungu. Daudi alijua ni Mungu alifanya. Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza 3, anasema familia ya Daudi ilizidi kuwa shupavu. Kimombo inasema they grew strong and strong as the family of Saul grew weak and weak. Mbona alikuwa anakuwa shupavu? Maana uwepo wa Bwana ilikuwa juu ya maishani mwake. Bwana anataka tukue shupavu. Mungu afurahi tukishindwa. Mungu afurahi tukilia. Mungu afurahi tukisaga meno. Mungu afurahi tukikuwa watu ambao tunapigwa. Wanasema siku hizi kupigwa ni maniu. Oh, ati nitakumaniu. Ukisoma wa Samueli wa pili 3:1, hichi ndicho Daudi analilia Bwana. Uwepo wake, alijua ni uwepo wake ndio ilimfanya familia yake izidi kuwa shupavu, familia yake izidi kuwa na nguvu, waweze kumpiku Sauli. Uko kwa biashara, biashara ni mashindano. Ndio uweze kupiku wale wapinzani wako, lazima ukue kwa uwepo wa Bwana. Chochote ambacho unafanya ukiwa kwa uwepo wa Bwana utazidi kuwa na nguvu. Wale watu ambao unabishana nao watazidi kuwa dhaifu na wewe unazidi kuwa na nguvu. Maandiko inasema Samueli wa pili 3, the fighting between the forces supporting Saul family and those supporting David went on for a long time. As David became stronger, stronger, his opponent became weaker and weaker. Hii ndio sababu Daudi hataki uwepo wa Bwana ikae mbali naye, maana alijua ile ndio inamfanya akuwe shupavu, akuwe na nguvu, aweze kushamiri, aweze kuwa mshindi. Ndio maana anaambia Bwana, uwepo wako Baba isikae mbali nami, uwepo wako iwe karibu nami, uwepo wako. Na sijui mbona wewe hautaki uwepo wa Bwana, hutaki uwepo wa Bwana. Unaamka asubuhi, basi imejaa, Watu wanatoa lock. Hata kuna ingine hapa nyuma, jamaa amepatikana asubuhi ametoa lock, polisi wanaingia wanamweka pingo. Polisi anageuka anatoroka, jamaa amepigwa vibaya sana, kichwa kapasuliwa vibaya sana. Uwepo gani unataka? Nafurahia sana mahali ambapo naishi, makanisa asubuhi ukiamka watu wanaanza kutafuta uwepo wa Bwana. Kabla misikiti waitane, wateule wameanza maombi. Ndio maana wanateka anga, maana wamegundua siri, uwepo wa Bwana. Wakati uko na uwepo wa Bwana, hakuna kitu kitaweza kukushinda. Daudi alishinda vita vyake vyote, maana uwepo wa Bwana ilikuwa juu ya maisha yake. Alikuwa ndani ya uwepo wa Bwana. Ukiwa ndani ya uwepo wa Bwana, hakuna kitu ambacho utakosa. Hakuna kitu itapungua, maana uwepo wa Bwana. Uwepo wa Bwana ni kitu cha maana sana. Kitu ambacho Adamu na Hawa walipungukiwa ni Mungu aliwatoa katika uwepo wake. Na akaweka makerubi wamzuie wasirudi tena kwa uwepo wake. Uwepo wa Bwana ni kitu cha maana sana. Kitu cha pili ambacho kitakutoa kwa uwepo wa Bwana ni mila, itikadi na zile masharti ambayo tumejiwekea. Jana nilikuwa na somo ambaye nilikuwa nafunza kuhusu dini ambazo tunaziwekea, sheria ambazo tuko nazo.
Mwangaza TV.
Kuna sheria tatu kwa Biblia. Kuna sheria ambayo ni ya kinidhamu, sheria za Bwana, sheria zile amri 10 zinajikita mahali pale. Na Mungu akatusaidia sana, akaziweka kwa mara mbili. Mpende Mungu wako kwa roho, kwa nguvu na kwa kila kitu chako, na umpende jirani yako jinsi unavyopenda mwenyewe. Inakamilisha hizo sheria za Bwana. Lakini kuna zile mila za kikuhani ambazo tumeziwekea kama binadamu. Ho, ukifanya hivi ndio unakuwa mtakatifu. Hizo zinatutenganisha na Bwana. Kuna zile ambazo kitabu cha Timotheo wa kwanza 4 inatufunza kuna dini ya kishetani, kuna mafunzo ya kishetani ya ibilisi. Kwa hivyo wakati ambapo unafanya mafunzo mengine, Bwana anakutoka. Wakati unafanya, watu wanafanya usherati ndani ya kanisa, ati wanasema hiyo ni ukombozi, hiyo itakutoa kwa uwepo wa Bwana. Wakati unafanya, unapea watu maji, unaambia watu kupitia mshumaa ndo unapata ukombozi, kufanya hii matoleo ndo unapata ukombozi, hiyo ni kutoa uwepo wa Bwana maishani mwako. Wachungaji wengine wanafanya mafunzo ambayo iko kwa Biblia na ile inatoa uwepo wa Bwana maishani mwao. Unapata kuna watu walikuwa na moto sana, walikuwa wanatingiza mbingu, lakini hivi sasa wakihubiri unatoka bure, maana uwepo wa Bwana iko pale. Maandiko inasema katika Matendo ya Mitume 10, wakati Petero alikuwa anahubiri kwa nyumba ya Kornelius, Roho wa Bwana alikuwa anajaza watu, maana hiyo neno ilikuwa na uwepo wa Bwana. Wakati uko na uwepo wa Bwana, hakuna haja ya kufanya miujiza gushi. Uwepo wa Bwana inaponya watu. Uwepo wa Bwana inakomboa watu. Uwepo wa Bwana inajaza kanisa. Hakuna haja ulete sarakasi na vituko. Uwepo wa Bwana inatosha. Uwepo wa Bwana ndio tunahitaji. Uwepo wa Bwana. Dhambi inatenganisha na Bwana. Wakristo, dhambi, tunakubali dhambi. Siku hizi watu wanajivunia dhambi, wanapambanua, wanarembesha dhambi. Unapata mtu anaishi na mke ambaye si wake na ni wazee wa kanisa, wanasema ina shida.
Watu wanapeana talaka vile wanapenda, haswa wale wachungaji wa Nigeria. Anaona huyu bibi amechapa, anatafuta mwingine. Wengine unapata na hizi makashfa za usherati, bibi anamtetea, oh, what what. Hauwezi kufanya dhambi na utarajie uwepo wa Bwana. Daudi alitenda dhambi, uwepo wa Bwana ikamtoka. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza, kitabu cha Yohana wa kwanza. Dhambi ni kitu kibaya sana. Wapendwa, tuwachane na dhambi, tuepuke dhambi, tukatae dhambi. Wapendwa, ni vyema tukatae dhambi, maana Mungu anataka kutuinua, lakini hawezi kutuinua kama sisi tunafanya dhambi. Kitabu cha Yohana wa kwanza, tukienda Yohane wa kwanza 5 twende 17, maandiko yanasema kila tendo lisilo adilifu ni dhambi, lakini kuna dhambi isiyompeleka mtu kwenye kifo. Tunajua kwamba kila aliye mtoto wa Mungu atendi dhambi, kwa sababu mwana wa Mungu umlinda salama, yule mwokovu hawezi kumdhuru, ule muovu hawezi kumdhuru. Kwa hivyo wewe ni mtoto wa Mungu hautendi dhambi, maana Bwana ni mtakatifu. Mtoto wa Mungu atendi dhambi, kwa sababu mwana wa Mungu umlinda salama, maana Mungu analinda. Daudi anasema anaongoza hatua zako, anaongoza hisia zako. Kitabu cha Mhubiri 2:9, 9:2, Bwana anaongoza hisia za mwenye haki. Mungu anaongoza, maana we ni mtoto wake. Hataki ukae mbali na uwepo wake. Uwepo wa Mungu ndio tunahitaji. Uwepo wa rais, kila mtu anatamani akuwe rafiki ya rais, maana uwepo wake inabadilisha mambo. Uwepo wa Mungu itabadilisha hatima yetu, maana sisi ni watoto wa Mungu. Nilikuwa nasema hizi itikadi, kuna dini, kuna mafunzo ya kibinadamu tunafikiria ni mafunzo ya Mungu, inatutoa kwa uwepo wa Bwana. Makanisa na madhehebu iko na mafunzo mengi, lakini utagundua mafunzo mengi hayako kwa maandiko. Ni mafunzo tu ya kuonyesha mtu yeye ni mtakatifu, yeye amejitakasa, lakini haina msingi ya kibibilia. Mafunzo ya kibinadamu inapotosha watu, inawatoa katika uwepo wa Bwana, inawaweka mbali na Mungu. Maana Mungu akishaona we tayari unajiona umekamilika, Mungu anasema huyu nimemwachilia. Ndio maana kitabu cha Warumi inatuambia all have sinned, kila mtu ametenda dhambi na kupungukiwa na uwepo wa Bwana. Ni neema tu. Kwa hivyo huwezi kujiona ati wewe mpaka wanajiita senior most apostle, wengine wanajiita the mightiest prophet, maana wanaona tayari wamekamilika. Maana kulingana na zile itikadi na mila ambao wameweka, wanaona wametosha. Juu navaa rinda ndefu, naona nimekamilika. Umesahau kuhani mkuu, kitabu cha Zakaria inatuambia alikuwa na dhambi mpaka shetani anampigania na amevalia mavazi ya kikuhani. Musa pale kitabu cha Yuda, malaika shetani na malaika Mikael wanampigania. Wakati ambapo unajiweka umekamilika, unajipoteza. Kuna mafunzo ya kibinadamu. Kitabu cha Marko 7:7 inatufunza kuhusu mafunzo ya kibinadamu ambacho tunazisukuma sana, lakini zinatutoa katika uwepo wa Bwana. Ndio maana unaweza kupata mtu anafanya, amefuata zote anazijua, lakini Mungu hayuko ndani yake. Marko 7:7 Maandiko inatueleza kuniabudu kwao hakufai. Kwa hivyo kuna ibada haifai, kuna ibada haijakamilika. Ndio unafanya hizo mila za kanisani mwenu, lakini bado hujakamilika. Kuna video ambayo inasambaa ya wazee wa Kikorino ambao wanakunywa kwa vilabu, wameitisha mabia na wanakunywa na wako na vilemba. Kwa hivyo kulingana na zile desturi yao wamekamilika. Kuna wengine wanakatika wanatwerk ndani ya klabu, kulingana na mila kanisani mwao wamekamilika, maana wanafuata to the letter sheria kanisani mwao. Kwa hivyo wanaona tuko sawa, tumekamilika. Na wako wengi. Kuna hata zile video ambayo inatoa ni expose documentary kuhusu zile vitu fiche za Vatican. Iko YouTube. Unaona kuna vilabu ndani ya Vatican, lakini mtu anaona nikifanya hivi nimekamilika. Lakini wako na vilabu, wako na strippers club ya wanaume ya mashoga ndani ya Vatican. Hizi ziko kwa YouTube. Lakini mtu anaona nafuata mila kanisani mwetu nimekamilika. Mafunzo ya binadamu wanaona imezidi. Mungu husema kuniabudu kwao hakufai, maana mambo wanayofundisha ni maagizo ya kibinadamu tu. Ni maagizo ya kibinadamu tu. Wanakuambia oh, usikule hii, usifanye hii, usifanye hii, usivae hivi, ukivaa hivi, ukivaa hivi ndo uko mtakatifu. Ukikula hii ndo mtakatifu. Ukikunywa hii ndo mtakatifu. Ukiomba hivi ndo mtakatifu. Ukifanya hivi ndo mtakatifu. Ukifuata sabato ndo mtakatifu. Ukifuata hizi kuna vitu makanisa imekuja na mambo mengi sana ndio utakatifu. Kuna hata kanisa watu ukifanya usherati na mchungaji ndiye anakutakasa. Hiyo ni ndio anaambiwa mchungaji anakuosha, anakufanya, anakutia wakfu. Wengine wanasema ukinyonya, huyu ni mama ambaye ni pasta, ati ukinyonya malapulapu yangu ati unapata ukombozi. Mafunzo ya kibinadamu. Na unapata wazee wamepiga foleni. Usherati zafanyika kanisani, lakini wanaona tuko sawa, maana tunafuata sheria zetu. Tusome kitabu cha Wakolosai 2:8. Kitabu cha Wakolosai 2:8. Biblia inasema angalieni. Hii ni tahadhari, hii ni onyo. Angalieni basi mtu asiwapotoshe kwa udanganyifu mtupu wa hekima ya kibinadamu. Kuna hekima ya kibinadamu. Anakuambia hii ndio njia ya kwenda mbinguni, hii ndio njia ya kupata uzima. Ukikunywa hii maji ndio utaenda mbinguni. Wengine wanakuambia ati fanya, ati kana deni ya watu. Kuna dini ambayo inakuambia ati tutalipia huo mtu kwa jeneza. Kwa hivyo watu wanakuwa na deni nyingi, maana wanajua watu watanilipia siku ya jeneza. Ama wengine wanasema tutaombea huyu mtu akikufa, ati afadhali niende nikasali, maana sitaki watu wanisalie nikikufa. Ukikufa unaenda hukumu. Hakuna kazi ya maombi kwa mtu ambaye amekufa. Matendo yako ndio yanakufuata. Ukitenda maovu unalipia maovu, unaenda jehanamu. Na ukitenda haki unaenda mbinguni. Ukikufa umekufa, hata ulete uombewe vipi, nafsi yako inaenda jehanamu usipomkubali Kristo. Maandiko inasema Yohana 14, Yesu ndiyo njia ya kwenda mbinguni, si mila, si desturi, si mafunzo ya kibinadamu. Mtupu wa hekima ya kibinadamu ambayo chanzo chake ni mafundisho ya mapokeo ya watu na ya pepo Watawala na wala si Kristo mwenyewe. Papa Mtakatifu juzi amesema makanisa Katoliki zibariki ndoa jinsia moja. Amekubali na amesema wakubali ndoa ya jinsia moja. Maana hiyo sasa wanakosa kufuata mafunzo ya Mungu. Mungu amekataa ushoga au anakubali ushoga. Anglikana ilishakubali kitambo, hata wakaleta shinikizo kwa maaskofu wa Afrika wakubali hivyo hivyo. Mafunzo ya kibinadamu inatoa uwepo wa Bwana, maana Mungu anaangalia neno lake. Mungu anaheshimu neno lake. Ndio maana Musa aligundua hii siri. Alikuwa anaambia Bwana, umesema hivi, umesema hivi, maana anajua Bwana anaheshimu neno lake. Mungu hakuna siku atageuka. Maandiko yanasema yesi binadamu abadilishe nia. Ati maana kuna mashoga wengi, tunataka sasa tuwakubali ndani ya kanisa ni ushoga yao. Biblia inasema mashoga ni watu waovu, ni imekataliwa, ni ilani, ni abomination, ni chukizo mbele za Bwana. 16. Kwa hiyo basi msikubali kupewa masharti na mtu yoyote kuhusu vyakula na vinywaji. Kuna watu wanakuambia usikule nyama, usikunywe maziwa, usikunywe chai ya majani. Hiyo ni dini ya kibinadamu. Mtu anakuambia usikule nyama, ukule tu mboga. Mafunzo ya kibinadamu. Wanakuambia hii ndio utakatifu, wakati haukuli nyama, wakati unakunywa strungi, ati hiyo ndio utakatifu, ati usikunywe chai ya maziwa. Kuna jirani yangu kanisani mwao alikuwa anaambiwa usikunywe chai ya maziwa. Unashindwa, Mungu mwenyewe anaambia wana wa Israeli, nawapeleka katika mji ambao mtakunywa maziwa na asali. Mtu anakuambia usikule, na Mungu mwenyewe anapeleka wana wa Israeli. Mungu mwenyewe anasema watu wakule nyama. Binadamu anakuja na sheria, usikule nyama, usikunywe chai ya maziwa. Mafunzo ya kibinadamu. Siku za sherehe, kuna mtu anakuambia usifanye hii sherehe, hii sherehe ndio yetu, hii ndio tunatambua. Zile sherehe za Kiyahudi ndio anasema fuata hizi. Kanisani mwetu ni ya Kiyahudi, hatuamini mafunzo ya Agano Jipya, tunafuata zile zenye Musa alipewa. Sikukuu ya mwezi mpya au Sabato, usiruhusu mtu, usikubali kupewa masharti na mtu yoyote. Mtu yoyote amejumulisha askofu, amejumulisha Papa Mtakatifu, amejumulisha kardinali, amejumulisha viongozi wote. Usikubali mtu yoyote kukupa masharti kuhusu vyakula, vinywaji, siku ya sherehe, sikukuu ya mwezi mpya au Sabato. Kuna watu wanahukumu watu kwa ajili ya Sabato. Yesu alihukumiwa juu ya Sabato, na kuna watu wanaendeza hiyo Injili. Biblia tuambia usikubali kuhukumiwa. Hizi ndio vitu zinatoa uwepo wa Bwana. Ibrahimu alifanyika vipi mtakatifu? Maandiko natuambia aliamini kwa Bwana na Bwana akamfanya akakuwa mwenye haki. Hakufanya matendo, hakuvaa vingine, hakukunywa vitu vingine, hakuweka mishumaa ya nyekundu, mishumaa ya samawati ili akuwe mtakatifu. Hakufuata rozari, hakufanya Salamu Maria, hakufanya hizo vitu. Aliamini tu kwa Bwana na Mungu akamfanya mwenye haki. Uwepo wa Bwana ikakuwa pamoja naye. Amini kwa Bwana, wacha kuamini kwa hizi vitu tunaambiwa. Wanabebesha watu mizigo ambao hao wenyewe hawezi kuibeba. Mafunzo ya kibinadamu. Hebu tusome Galatia 5, kitabu cha Galatia 5 Wagalatia 5:4. 5:4, maandiko inatuambia kama mnatazamia kufanywa uadilifu kwa njia ya sheria, kama unaongoja kufanywa mwadilifu kwa njia ya sheria, basi mmejitenga mbali na Kristo, mko nje ya neema ya Mungu. Kwa hivyo hizi sheria za kibinadamu zinatuweka nje na Yesu, zinatenganisha na Mungu. Paulo anaambia kanisa wa Galatia, kama mnajitazamia kufanya uadilifu kwa njia ya sheria, kama unafikiria sheria ya kanisani mwenu, vile mnavaa, vile mnaongea, vitabu ambavyo mnasoma ndio mnasema zinaongoza, ambazo si Biblia, ati mnaongea sijui the Book of Mormon ati ndio inanifanya niende mbinguni, sijui the tower ya hii kanisa ya Jehovah Witness, Apocrypha. Unafuata Apocrypha, ufuati Biblia, unafuata kitabu cha the Book of Mormons, hii ya Jesus Christ of Latter Days, haufuati maandiko, inakutenganisha na Kristo. Kama mnatazamia kufanywa uadilifu kwa njia ya sheria, sheria kufuata mafunzo ambayo mnapewa, basi mmejitenga mbali na Kristo. Uwepo wa Bwana iko na wewe. Umesema mimi nafuata sheria, sifuati Biblia. Zile vitu naambiwa ndio final. Ukiuliza huyu mtu unatoa wapi hizi vitu, anabaki pale kigugumizi, anapotosha watu. Inatenganisha na Mungu. Kitu ambacho pia kinatutenganisha na Mungu ni chuki. Watu wako na chuki sana. Watu wanasikiliana wivu. Watu wanauana sana kwa ajili ya chuki. Watu kwa ndoa kila siku watu wanauana kwa ajili ya chuki. Kila siku ripoti kuna mtu ameua mwingine, maana upendo ya watu imekuwa baridi. Hatuna upendo, na hii ndiyo tatizo inasababisha Mungu tutenganishwe naye, maana tumejaa chuki. Sheria za Bwana ziko kwa upendo, maana Mungu ni upendo. Anasema ukikamilisha hizi sheria mbili umekamilisha 10. Kitabu cha Luka, ukisoma kitabu cha Luka 12:29 hadi 31, anasema mpende Mungu Baba Mwenyezi, Mungu wako kwa roho yako yote, kwa mawazo yako yote na kwa nguvu zako zote, na upende jirani jinsi unavyojipenda. Ukikamilisha hiyo, Mungu wako karibu na wewe, maana Bwana ni upendo. Biblia inasema hata nikihubiri na sina upendo, sifanyi kitu lolote. Hata nikifanya miujiza na sina upendo, nafanya kitu bure. Hata kama naongea kwa ndimi na sina upendo, bure. Hata nijitoe kafara na sina upendo, nafanya kazi bure. Maana Bwana ni upendo. Ndio maana alipenda ulimwengu akamtoa mwana wake. Mungu ni upendo. Kwa hivyo ukitaka kukaa karibu na Bwana, lazima ukuwe mtu wa upendo. Lazima ukuwe ndani ya upendo. Yule mfuasi wa Yesu ambaye Yesu alimpenda sana anaitwa Yohana. Na ukisoma Yohana, Yohana ni mtu wa upendo. Ameongelea upendo sana. Na maana ako na upendo, alikuwa karibu na Yesu. Yeye ndiye alikuwa kifuani mwa Yesu, maana amejaa upendo. Ukitaka kuwa karibu na Yesu, lazima ukuwe mtu wa upendo. Yesu akaambia Yohana, huyu ndio kijana, akaambia Yohana, huyu mama ndio mama yako sasa. Baada ya Yesu kufa, Yohana ndiye alikuwa anamwangalia mama yake, maana alijua nikimwachia Petero, nikiachia mitume wote hawataweza, maana kuna upendo ya huyu jamaa ako nayo. Ukiwa mtu wa upendo, watu wanakupenda.
Ukiwa mtu wa upendo, Mungu ako karibu nawe. Kuna kitu kingine ambacho kinakutenganisha na Bwana ni madharau. Madharau. Unadharau watu, unadunisha watu, unaona watu kana kwamba si kitu, unaona watu ni bure. Kuna wachungaji wamedharau watu, wamedharau washirika wao, wamedharau wachungaji wenza, wamedharau watu wengi. Unadharau mtu pengine juu anaishi mahali duni, inakupea ruhusa kumdharau. Pengine juu umemshinda kwa cheo, unamdharau. Pengine juu umesoma, unamdharau. Pengine uko na gari, uko na nyumba nzuri, unamdharau. Kama we ni msanii, pengine wafuasi wako ni wengi kuliko wake, unamdharau. Hii kitu itafanya watu wengi wakose mbinguni. Madharau itafanya watu wengi sana wakose kuona ufalme wa Mungu. Unasema ni askofu, lakini umejaa madharau, utakosa mbinguni. Utaona watu wako wanaenda mbinguni, wewe unasalia hapa duniani, maana umejaa madharau. Juu hawezi kuhubiri kama wewe, unamdharau. Juu hana kizungu kama chako, unamdharau. Unamdharau maana hakuna mtu anamtambua. Wewe uko kwa runinga, uko kwa redio, unamdharau. Unaalikwa kila mahali, ye hakuna mwaliko, unamdharau. Itakugharimu ufalme wa Mungu. Mungu hawezi kukaa mahali watu wako na madharau. Mungu hawezi kukaa karibu na watu ambao wanadunisha wengine, watu ambao hawaheshimu watu wengine. Yesu aliheshimu kila mtu. Hata ukiangalia wanatheolojia wanaweza kukuambia kikundi cha Yesu, wafuasi wa Yesu, ile umati, wengi wao walikuwa watu maskini. Maana Yesu abagui. Kitabu cha Yakobo inatuambia tusibague watu kwa msingi ya vile walivyo. Mambo ya kifedha, hii ni kitu ambacho mi naona makanisa mengi ile madharau. Unaona huyu ana kakitu, unamdharau. Itagharimu watu wengi ufalme wa Mungu. Inafanya uwepo wa Bwana ikose kutenda kazi maishani ya watu wengi, maana wivu na madharau. Unadharau watu, we ndio kusema. Unadharau wachungaji wengine, mpaka unasema katika taifa la Kenya mimi peke yangu ndio nabii. Umedharau wale wengine. Hii itagharimu watu kwenda mbinguni. Kuna watu watakuwa hapa duniani wanachomeka jehanamu kwa ajili ya hii kitu ya madharau. Tusome kitabu cha Mathayo 5, kitabu cha Mathayo 5. Nataka tu nikuonyeshe, ona kila mtu kwa ile mizani sawa. Wakati unadharau watu, Mungu anakasirika nawe. Mungu anaudhishwa sana nawe wakati unadharau watu. Nimesema Mathayo 5, samani. Mathayo 5, tukienda 22. Biblia inasema, lakini mimi nawaambieni, yeyote anayemkasirisha ndugu yake lazima ahukumiwe. Yoyote yule ambaye anamkasirisha ndugu yake, unakasirisha ndugu yako kwa maneno makali, maneno machungu ambaye inaleta kidonda moyoni, lazima uhukumiwe. Na haya ni maneno kutoka kwa kinywa mwa Yesu. Mathayo alikuwa mmoja wa nabii wa wale mitume wa Yesu. Kwa hivyo alikuwa pale akisikia kutoka kinywa mwa Yesu mpaka masikio mwake. Kwa hivyo ni mtu ambaye ameongea mambo Yesu aliyeongea. Wakati Yesu alikuwa pale katika ile mlima akitoa hotuba, the mountain, the sermon on the mount. Lakini mimi nawaambieni, yoyote anayemkasirikia ndugu yake lazima hukumiwe. Anayemdharau ndugu zake atapelekwa mahakamani. Anayemuita ndugu yake pumbavu, anayemdharau ndugu yake atapelekwa mahakamani, mahakama ya Bwana.
Anayemuita ndugu yake pumbavu atastahili kuingia katika moto wa jehanamu. We watu ngapi unaita pumbavu? Watu ngapi unaita wajinga? Kuna hata mchungaji hapa Nairobi anapenda kuita watu wajinga nyinyi. Hiyo kitu itagharimu mtumishi wa Mungu mbinguni, maana Biblia inasema unaita watu, unaita ndugu yako pumbavu, utaenda motoni jehanamu. Kwa hivyo wakati ambapo hauiti watu wapumbavu, uiti watu wajinga, uiti watu mafala, uiti watu matodhi, utaenda mbinguni. Lakini kama mdomo wako ni mwepesi kuita watu wajinga, kuita watu mafala, kuita watu mapumbavu, ujue itagharimu ufalme wa Mungu. Na jana nilikuwa nakwambia hakuna haja uteseke hapa duniani alafu uende jehanamu. Choose carefully. Fanya uamuzi. Mungu apeleki mtu yote jehanamu. Ni tabia yako itakupeleka jehanamu. Mungu apeleki mtu yote jehanamu. Ni tabia ya mtu ndio inampeleka jehanamu. Na mojawapo ya tabia ni kudharau watu, ni kuita watu wapumbavu, ni kuita watu wajinga. Itakugharimu ufalme wa Mungu. Kama imekulazimu ite mtu mpumbavu, funga hiyo kinywa chako. Maana afadhali uende mbinguni na mkono moja kuliko kukosa kwenda mbinguni. Jua umeita tu mtu pumbavu. Ni kitu ambacho Yesu alikuwa anatazamia. Unaita mtu pumbavu, ujue ile itagharimu mbinguni. Kwa hivyo kama umeita watu pumbavu, tubu ili uende mbinguni. Kama ni tabia yako ya kuita watu wajinga, achana na hiyo tabia. You can learn and unlearn anything. Hakuna mtu ambaye aliumbwa, alizaliwa akiita watu wajinga, alijifunza. Hakuna mtu alizaliwa akichukiana, alijifunza. Kwa hivyo pia we kutukana watu wajinga, umejifunza. Unaweza pia kuacha hiyo tabia, maana itakugharimu ufalme wa Mungu. Kitu ambacho pia kinakutoa katika uwepo wa Bwana, kitu ambacho kinakutenganisha na uwepo wa Bwana ni kufuata tabia za kigeni. Tabia za kigeni, tuko kwa ufalme wa Mungu. Kuna ufalme wa giza. Kwa hivyo kuna tabia ya ufalme ya giza. Hizo ndo vitu ambavyo unafanya, vitu ambavyo vinapingana na ufalme wa Mungu. Hii Disemba kuna watu wanaenda nyumbani, kuna wengine wataenda kuchanja watoto. Hiyo si tabia ya kiufalme wa Mungu. Hiyo ni tabia ya ufalme ya kigeni ambayo ni ya giza. Najua nilikuwa nasikia tu mahali nikipita, wamama wanaulizana, na wewe wako hajachanjwa? Nikasema kuna ufalme, kuna mama hapa miongoni ya hawa mama alienda huko akaangalia tabia ya kishetani. Kuna watu wanakosa kwenda ufalme wa Mungu, maana hiyo wanafuata sheria za kigiza. Sauli alikataliwa na Mungu, maana yeye aliamua kufanya uchafu, kuenda kinyume na mafunzo ya Bwana. Biblia inasema, wacha tusome tu tabia za kigeni. Kuna wale ambao wanashabikia tabia za kigeni, unaabudu. Tabia za kigeni ni kama haya. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati 18 tukienda 9. When you come into the land the Lord God is going to give you, don't follow the disgraceful practice of the nation that are there. Usifuate tabia na mila na desturi ya wapagano ya kigeni. Don't sacrifice your children in the fire on your altars. Kuna wale ambao wanatoa watoto wao kafara. Kuna wale ambao wanatoa watoto wao kafara. Don't let your people practice divination. Kuna wale ambao wanafuata. Ndio nataka uniambie, watu gani walikuwa wanatafuta manabii katika kanisa ya mitume? Sisi hapa tunatafuta tu manabii, hatutafuti wafunzi, walimu wa neno. Tunatafuta nabii, niende nisemewe. Wengi wamekuja hapa, nataka unionee.
Maana hiyo ndio tumefundishwa. Divination linatuongoza, si tabia ya kifalme, tabia ya kuonewa. Sauli alienda kuonewa kwa mganga. Watu wanaenda kuonewa badala kwenda kuambiwa ufalme wa Mungu, badala kwenda kuambiwa injili ya Yesu Kristo, wanaenda kuonewa. Hizi ni tabia za kigeni, ni tabia ya ufalme ya giza. Or look for omen. Kuna wale wanaenda kusomewa hata viganja, unaambiwa yako inasoma hivi, kwa hivyo hatima yako itakuwa hivi. Ukisoma kitabu cha Isaia 47, au ni wachawi. Kwa hivyo mtumishi yoyote wa Mungu ambaye anakuambia, niliona mwingine hapa kwa reli anaambia watu sijui kila mtu ainue mkono, yako inasema hivi, utakuwa kiongozi, utakuwa na biashara, utakuwa mtu shupavu. Biblia inatukanya, hii si tabia ya ufalme. Tabia ya wafalme wa Mungu wanaongozwa na Roho, hawaongozwi na ishara. Uambiwe ati ni kiganja chako kinasema hivi, utakuwa hivi. Hii si tabia ya ufalme. Hii ni tabia ya ufalme ya giza. Kwa hivyo inakutenganisha na Bwana. Or use spells or charms. Uchawi unaambiwa eka hii kitu kwa kitanda, eka hii kitu kwa kitanda, eka hii kitu kwa nyumba, eka hii kitu kwa chakula, eka hii kitu. Ni uchawi ambayo iko kanisani. Kuna mwingine nilisikia kwa redio anaambia watu waagiza mchanga kutoka kwenu, ekewa kwa pase ikuje kama kuria. Hii ni uchawi. Jina la Yesu linatosha. Jina la Yesu linashinda majina yote. Hakuna haja uambiwe ulete mchanga kanisani. Hakuna haja uambiwe ukuje na mshumaa kanisani. Hakuna haja uambiwe ukuje na chumvi kanisani. Hakuna haja uambiwe ukuje na kitambaa. Wengine wanaambiwa kuja na bendera. Bendera hii ukikuja nayo utaenda kwa hiyo taifa ambao umechagua. Hizi ni vitu Biblia imetukanya. Hizo ndio vile wachawi wanafanya. Huyu anakufanyia hivi, kuja na nguo yake. Yule adui yako kuja na kitu chake. Adui kanisa, badala tuseme ufalme wa Mungu, tuko katika biashara ya adui. Tuko biashara ya adui. Adui usiku, adui mchana. Tutasema utukufu wa Bwana lini? Nilikuwa na somo ambaye nilifunza kazi ya kanisa ni maombi, si hizi sarakasi, si kuonewa. Kazi ya kanisa ni maombi. Tunakuja pale kwa shukrani, tunaambia Bwana asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Lakini tumekuwa siku hizi kanisa ya nyota, uambiwe nyota ya ndoa, uambiwe nyota ya biashara, uambiwe nyota ya nini. Hii ndio hii uchawi Biblia inatuambia. Omen, ishara. Nataka kuona nyota, ishara. Isaia 47. Wale ambao wanasoma nyota ni wachawi. Na hao wachawi ndio walikuja wakati Yesu alizaliwa. Watu ambao wanasoma nyota inakuja kanisani, si tabia ya kifalme. Na inatoa uwepo wa Bwana. Inatoa uwepo wa Bwana. And don't let the concern the spirit of the dead. Kuna wale wanatafuta mashauri kutoka kwa wale ambao wamekufa. Oh, naenda kwa the spirit of TB Joshua. Nataka nikatafute roho, nguvu ya Idahosa. Inafanyika katika hii bara la Afrika. Wengine wanasema Mary utuombee. Oh, Mary utuombee. Utuombee Mary. Mtakatifu nani utuombee. Mtakatifu Barnaba utuombee. Hii ni kuongea na wale ambao wamekufa. Hii si tabia yetu, hii ni chukizo mbele za Bwana. Na ukifanya hayo, maana hakuna uhusiano baina ya watu ambao wako hai na waliokufa. Maria alikufa na akazikwa, au mitume walikufa wakazikwa. Kuna wengine wanaomba, wanaweka ati Petero amezikwa mahali, kwa hivyo wanaomba roho ya Petero, wanaomba roho ya mitume, wanaomba roho ya watu fulani ambao hata yuko kwa Biblia. Hii ni tabia ambayo inatoa uwepo wa Bwana wakati ambapo unaomba. Ndio maana unaweza kubali ushoga, ndio maana kuna sodomi mingi, maana roho wa Bwana iko pale. Roho wa Bwana ni roho ya haki, ni roho ya utakatifu. Utakataa mara ya kwanza, Mambo ya ushoga ukisikia, lakini kanisa ndio inaidhinisha. Katoliki nasema mfanye ndoa baina ya watu jinsia moja, maana uwepo wa Bwana iko pale. Uliruhusu roho. Walikuwa wanasherehekea ati Mother Nature, ule sanamu kubwa ya mama inaletwa Vatican, wanafanya sherehe. Tusome maandiko, tusome maandiko, tusipotee. Kitu kingine ambacho pia kinafanya uwepo wa Bwana ipatikani ni wakati watu wanakiuka sheria za Bwana. Wakati unakiuka sheria za Bwana, uwepo wa Bwana inatoka. Sauli ni mtu ambaye alipakwa mafuta na Mungu, mfalme wa kwanza wa Israeli, ambaye alipewa uwezo wa kutoa unabii pamoja na manabii, lakini kuna wakati alienda kinyume na sheria za Bwana na Mungu akamwachilia. Mungu anakuambia ama Amaleki waangamize kabisa. Yeye anaenda pale anachagua wale ng'ombe wamenona, anasema mimi wacha nichukue hizi, wacha niache huyu mfalme Agag wa Amaleki. Na Amaleki walisumbua wana wa Israeli sana, maana huyu jamaa hakuangamiza. Ndio maana wanafananishwa na hao Hamas. Inasemekana wale ambao wanasumbua Israeli ni hao Maamaleki. Jabali ambaye awateketeze, akaona hapana, mimi wacha nichukue nifanyie Bwana vile tunapenda tu kubadilisha maneno ya Mungu. Unafikiria nafurahisha Bwana, uweze kufurahisha Bwana, ni rehema tu ndio Bwana anatukubali. Mungu akamwambia mambo gani? Ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, huyu jamaa alikuwa mfalme ambaye alikuwa mzuri, lakini aliharibu, alimaliza vibaya. Kama uko na Mungu utamaliza vibaya. Kama hauko na Mungu utamaliza vibaya sana. Ndio maana ningependa nikuhimize, omba uwepo wa Bwana iwe pamoja nawe, utamaliza vibaya sana. Unaweza kuwa ndio sasa we ndio mlevi kupindukia, we ndio unajua kutuambia vile unajua kuorganize disco, we ndio unajua kuorganize bashes, we ndio unajua kuorganize party, utamaliza vibaya. Nimeona wasanii wengi sana wanajitia kitanzi, maana wanafanya biashara ya ufalme ingine, hawana Mungu. Unaweza kubobea leo, kesho unaomba watu. Umeshinda tuzo kubwa za bara la Afrika na zingine za ughaibuni, lakini kesho unaomba wafuasi wako. Hiyo ni kumaliza vibaya, maana kuna kitu kilikosa, uwepo wa Bwana maishani mwako. Ukiwa na fame bila uwepo wa Bwana, hiyo inakuwa tu ni kama upepo tu, ni kama kufuata upepo. Chochote kile hitaji uwepo wa Bwana. Ndio maana Daudi analilia Bwana, usisongeshe uwepo wako mbali nami, nataka nikuwe ndani tu, uniadhibu ndani ya uwepo wako. Nimesema Samueli wa kwanza 15, tusome tu 22, 23. Sasa Mungu anamwambia Samuel said, which does the Lord prefer, obedience or offering and sacrifices? It is better to obey than to sacrifice the best sheep to him. Rebellion against him is as bad as witchcraft. Kukiuka sheria za Bwana ni mbaya kuliko uchawi. Unajua Wakenya wanapenda uchawi sana. Wakenya wanapenda uchawi sana. Ndio maana biashara ya wachawi inanoga. Watu wanatembelea wachawi sana. And arrogance is sinful as idolatry. Because you rejected the Lord's command, he has rejected you as king. Kwa hivyo wakati ambapo unamkataa Bwana, wakati unakosa kufuata sheria zake, anakuachilia. Uwepo wake anatoa, maana kitu kidogo kumheshimu na kutii sheria zake. Akikwambia usiibe, usiibe. Akwambia usiue, usiue. Akwambia usitamani mali ya mwenzako, usitamani. Akikwambia usitamani bibi ya wenyewe, hata kama ameiva vipi, usitamani mke wa wenyewe, maana unaogopa Mungu. Uwepo wake isitoke mbali nawe.
Haleluya. Uwepo wa Bwana inatoka wakati ambapo unafanya vitu kujionyesha. Wacha niseme publicity. Tunataka kufanya vitu tujionyeshe. Ati mtu amepatia mtu kitu lazima alete apige picha. Nasaidia mtoto mahali lazima nipige picha. Nimelisha mtu lazima nipige picha. Mchungaji amenunulia mtu gari, inakuwa mahubiri kwa muda mrefu sana. Ule askofu nilimnunulia gari, huyu askofu nilimnunulia gari. Tumekosa. Ukishafanya hivyo umejilipa mwenyewe. Oh, kuna siku nilienda huduma mahali, picha zilikuwa mingi mpaka unakosa raha. Kila kitu unapigwa picha, kila kitu unapigwa picha, yaani ya kuonyeshana. Inatoa uwepo wa Bwana. Umesaidia mtu kimya, umetafutia mtu kazi kimya, umelipia mtu karo kimya. Siku hizi hata mchungaji akikusaidia, hiyo ndio inakuwa mahubiri. Huyu jamaa nimemsaidia, huyu jamaa nilimsaidia. Inakuwa sasa ndio watu waone ati anapatia wachuuzi pesa, analeta video na wapatia 10,000 ndio kila mtu aone. Si uko na ofisi? Si unajua watu ama unajua viongozi wao? Si ufanye vitu kisiri? Mbona kila kitu tunaonyesha? Wa dunia na wa kanisa wanafanya vitu sawa. Tunafanya kila kitu for publicity, ndio watu wakupigia makofi. Huyu jamaa na roho safi, huyu jamaa ako sawa, huyu jamaa anapenda watu. Maandiko inasema vipi? Kitabu cha Marko 6:1-4. Jihadharini msije mkafanya matendo yenu mema mbele ya watu kusudi muonekane nao. Jihadharini. Haya ni maneno ya Yesu. Tujihadhari, tusifanye vitu for fame, tusifanye vitu ili tuvutie watu, tusifanye vitu tufurahishe watu. Jihadharini msije mkafanya matendo yenu mema mbele ya watu kusudi muonekane nao. Yaani unataka sifa, unafanya vitu ili watu wakupee sifa. Unasaidia watu na unaweka kwa Facebook, unaweka kwa TikTok, unaweka kwa Instagram, unaweka kwa Twitter, ama siku hizi wanaita X. Chochote unafanya unasaidia. Juu umesaidia mtu kurekod ngoma, unaandika pale, umejilipa. La sivyo Baba yenu aliye mbinguni hata wapeeni tuzo. Kwa hivyo wakati unaosaidia mtu na unaonyesha, wakati unasaidia mtu na unaambia watu, wakati unasaidia mtu na unatangaza, hautapata tuzo. Au afadhali upate tuzo ya Bwana na ukose ya binadamu, maana sifa ya binadamu iko na kikomo. Watakusifu leo, kesho wanasema unajifanya. Utapiga hivyo, kesho aseme oh, hii ndio njia yake ya siku hizi ya mapato. Tunaona mtu kama Eric Omondi juzi watu wanasema oh, hii imekuwa siku hizi ni kama shimo, maana anapata mtu maskini anaweka kwa video, usaidieni. Kwa hivyo wale watu sasa wameacha kukusifu, wameanza kuona kama ni shimo. Lakini ungefanya hizi vitu kichini chini, itakuwa namna gani? Nilikuambia kuna jamaa fulani namjua ako na clinic chemist, ilikuwa imeenda chini sana. Sasa siku moja wale ndugu zake Waislamu wameenda ibada, wanapita pale wakasema, leo tuko na mchango, tunataka tusaidie mtu, kila mtu achange. Hata huyo jamaa alichanga, watu wakachanga wakachanga wakachanga, wakafanya siku mbili, hawajui ni nini inafanyika. Ikifika saa 2 wazee wawili wakakuja kwa hiyo clinic, wakamwambia habari ya leo, tujatembea vizuri, tuko na kitu. Wakampea, ajui nani alitoa, ajui ilitoka wapi, ajui ilikuwa ya nini, lakini aliona 150. Nao ni Waislamu. Wakristo akikufanyia kitu kidogo, kila mtu atajua. Akikupea 200, kila mtu atajua. Akikulipia nauli, kila mtu atajua. Akikununulia chakula, kiamsha kinywa, kila mtu atajua. Ndio maana hatupati tuzo. Unafanya inaishia hapo, inafanya inaishia hapo. Basi unapomsaidia maskini usijitangaze.
Unapomsaidia maskini usijitangaze, usifanye kama wanafiki wanavyo katika masinagogi na njiani, ili watu wawasifu. Yaani tunaifanya kwa masinagogi, kwa kanisa, unapangisha baba za watu waone vile wana, yani unaumiza hata feelings za ujamaa, unamaliza their esteem. Maana baba wenyewe aonekana anapewa pesa, unamaliza esteem ya watu. Kila mtu anajua wewe ulisaidiwa na ule, wewe ulipewa hii kitu na ule. Usifanye ili watu wakusifu. Kwa kweli nawaambieni, hao wamekwisha pata tuzo lao. Kwa hivyo wakati unasaidia mtu na unatangaza, tayari umejilipa, tayari umejipea hiyo tuzo. Mbona upate tuzo ya kibinadamu na ukose ya Mungu? Lakini wewe unapomsaidia maskini, fanya hivyo kwa kwamba hata mwandani wako asijue ufanyalo. Wakati unasaidia mtu, mwandani wako, marafiki wako wasijue umesaidiana. Ukisaidia mtu, funga domo. Si lazima uweke kwa Facebook, si lazima uweke kwa timeline, kila mtu ajue leo umesaidiana, leo nimesaidia mtu. Unatangaza, umejilipa mwenyewe. Hautapata baraka kutoka kwa Bwana. Mungu atapanua mipaka yako, maana tayari umeshajilipa. Toa msaada wako kwa siri, na Baba yako anayeona aonaye yaliyofichika atakutuza. Kwa hivyo Yesu mwenyewe anatushauri tutoe msaada kwa siri na Mungu atatutuza, atatutuza. Kitu ambacho pia kinafanya uwepo wa Bwana inatoka maishani mwetu ni kuchekelea watu, kuchekelea watu. Nilisema kuna ile tabia ya kutukana watu wapumbavu, naye kuna ingine ya kuchekelea watu. Unachekelea mateso ya watu. Juu ya mtu anateseka unamcheka. Ukimcheka muumbaji wake anamhurumia. Wakati unacheka mtu kwa masaibu yake, Mungu anakuachilia. Mungu anasema kumbe anajiweza mpaka anaweza kucheka watu. Wacha tumuone, wacha tuone atafika wapi. Mungu anakuachilia, maana bado we are in the making. Bado Mungu anatuumba, bado Mungu anatufanyia kazi, bado Mungu tujakamilika, tujafika mahali tunaenda. Kwa hivyo unahitaji uwepo wa Bwana. Kwa hivyo wakati unaona mwenzako anang'ang'ana, muombee kama huwezi kumsaidia, lakini usianze kumcheka. Juu anafungiwa nyumba unamcheka. Juu watoto wake wanavaa viraka unamcheka. Juu watoto wake wamefukuzwa karo unamcheka. Unaanza kusema huyu mzee ni kama atumia akili, huyu mzee ni kama jitumi, huyu mzee ni kama analaza damu, huyu mzee ni kama ni mzembe. Unaanza kumcheka, unacheka hali yao imewapata, unacheka hali yao. Kuna jamaa alikuwa na, nilimuonyesha video ya Dubai vile kinafanyika mafuriko, akaniambia imewaweza, na ni Muislamu, anaambia imewaweza, wako na pesa na wasaidii Palestine, sasa imewaweza. Yaani unafurahia masaibu ya wengine na unasahau hizo familia ndio nafadhili misikiti za Afrika. Hizo familia za Uarabuni huko ndio zinafadhili misikiti, na wewe sasa unafurahia mateso yao. Hiyo si tabia ya watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu, usifurahie mateso ya wengine, masaibu ya wengine usifurahie. Kitabu cha Methali 24:17 Biblia inatuambia 24, usishangilie kuanguka kwa adui yako. 14 Methali 24:17, usishangilie kuanguka kwa adui yako, usifurahie. Kuna wengine walikuwa wanasema oh, zile kaunti ambazo zilipitisha hii utawala ziko na mafuriko zaidi, kimewaramba. Ati oh, wanateseka, kimewaramba. Oh, wanapitia hii, imewapata.
Biblia inasema usiangalie, usishangilie kuanguka kwa adui yako, usifurahie moyoni mwako kujikwaa kwake. Maana Mwenyezi Mungu aonaye hatapendezwa, huenda akaacha kumwadhibu. Kwa hivyo wakati ile unaanza kudharau mtu, unamchekelea, unavutia rehema za Bwana. Wakati ambapo unachekelea mtu. Kitabu cha Obadia, unajua Wakristo kuna vitabu ambavyo hatusomi. Kitabu cha Obadia ni kitabu Mungu aliandika madhumuni yake kuonyesha vile anaadhibu taifa ya Edomite ambao walikuwa wanachekelea wana wa Israeli vile wanateseka. Kwa hivyo ukichekelea watu, Mungu anakuadhibu. Imagine Mungu anaadhibu taifa ya Waedomi maana wanachekelea wana wa Israeli. Mbona atakuadhibu? Kwani we ni bora vipi kuliko the Edomites ambao walichekelea wana wa Israeli, Mungu akawaadhibu? Mungu atakuadhibu siku yoyote ile ambao unachekelea watu. Ya mwisho, kitu ambacho kinafanya Mungu akasirike na watu ni ile hali vile tunadhulumu wanyama. Vile tunadhulumu wanyama. Unapata mtu amepiga punda iko na kidonda kubwa. Mwingine hata kuna punda ilikuwa imemwagiliwa acid. Unaona vile watu wanaishi na wanyama. Ile ni kitu itafanya watu wengi wakose mbinguni. Vile Mungu anajali. Kumbuka wakati wa Balaamu, anapiga punda, anapiga punda mpaka Mungu anatuma malaika. Malaika inataka kumaliza huyu jamaa, maana unapiga punda, mnyama wa Mungu. Unapata mtu amekasirika, anapiga tu mbwa mawe. Mtu amekasirika tu, anashika pusi, anaiweka ndani ya gunia, anaenda kuitupa kwa shimo ikiwa hai. Kuna chakula ambayo inakulika pale Uchina ya samaki ambayo bado iko hai, imechomelewa kwa mafuta, mwili nusu iko hai, nusu imekufa. Jamaa anakula na inafanya hivi mdomo. Ile ni kitu ambacho inahuzunisha Bwana. Watu wanatesa wanyama, watu wanatesa wanyama, na itafanya watu wakose kwenda mbinguni. Vile uto tu wanyama unaona tu, paka, ng'ombe, mbuzi, punda, hizo mifugo, vile unaishi nazo, vile unazitesa, zitakugharimu ufalme wa Mungu, zitakugharimu ufalme wa Mungu. Na ile wakati unazidhulumu, Mungu anakuachilia. Some somo la mwisho, Methali 12, tuende pale 10. Biblia inasema mtu mwadilifu, someone responsible, mtu mwadilifu awajali wanyama wake. Mtu mwadilifu anawajali wanyama wake. Wale mifugo ni mifugo wa Mungu. Kwa hivyo wakati unazidhulumu, wakati unazitesa, wakati unaenda pale porini, unaanza pale kuziwinda, ujue wewe si mwadilifu, wewe you are corrupt. Lakini huruma ya mwokovu ni ukatili. Kwa hivyo ukikuwa mtu ambaye ni muovu, utakuwa mkatili. Mungu hawezi kuwa karibu na mkatili. Mungu hawezi kuwa karibu na mtu muovu. Kwa hivyo haya yote ambayo nimeyazungumza leo, ukitaka uwepo wa Bwana kuzingire, hakikisha umezingatia, hakikisha unafuata masharti ya Mungu, hakikisha kwamba unaepuka dhambi na ukae ndani ya roho ya Bwana, maana Bwana anaabudiwa kwa roho. Yeye ni roho na lazima muabudu kwa roho na kweli, na atakuwa karibu nawe. Mungu anataka uhusiano nawe. Mungu anataka kutembea nawe. Mungu anataka kukubariki. Mungu anataka kukuinua. Mungu anataka kubadilisha hatima ya mtu. Baba, katika jina la Yesu, siku ya leo Mungu wetu, tunaomba jinsi Daudi alivyoomba kwamba usikae, usiweke Bwana, anataka Bwana uwepo wake iwe pamoja naye. Bwana, siku ya leo, hiyo ndio ombi ya moyo yetu, matamanio ya roho yetu. Bwana, wacha uwepo wako ikatuzingire, wacha uwepo wako ikakuwa pamoja nasi, tupiganie vita, tupe ushindi katika kila tasnia na kila nyanja.
Hakuna Mungu kama wewe, pokea sifa na utukufu. Katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Asante sana kwa muda wako. Natumai kwamba Bwana anasema nawe. Wale ambao wanatupata katika mitandao ya kijamii tunasema ni asante. Wale ambao wanatufuatilia kwa YouTube tunasema ni asante. Wacha Bwana azidi kukubariki. Kuona hizi video na vinginevyo viko pale YouTube moja kwa moja, nenda pale kwa njia taratibu, anwani ikiwa ERICK Sublime, ERICK, ERICK Sublime. Ningependa sana ulike, kama uko na mchango pale, achilia pale kwa comment section, vile tutaboresha vichapisho hivi na utabarikiwa sana. Ningependa usubscribe uone video ambayo inaibuka, na bila shaka Mungu atakubariki sana sana sana. Ningependa nikusihi usimame na hii huduma kwa hali na mali, chochote kile Mungu ameweka moyoni mwako, utabarikiwa sana sana sana. Mungu anataka bariki mtu, na hii ni mojawapo ya kukua katika uwepo wa Bwana. Ni vile pia unampenda. Vile nilisema Mungu ni upendo, na unaweza kupenda Bwana kwa yale ambayo unayatenda. Uwepo wa Bwana iko kwa yule ambaye anafadhili kazi ya Bwana. Unaweza kutuma mchango wako. Namba ya kikapu ni 0725 102 528. 0725 102 528. Nitakuwa vyema sana sana sana. Ningependa nikuone katika makala mengine. Nitumie ujumbe, nipigie simu. Tuko pale katika soko MUKURU ya reli, kando ya shirika ya reli pale Donholm. Umekaribishwa sana. Pia tuko na chuo cha theolojia, tuko na zile kosi ambayo tuko nazo hapa, tunafundisha diploma na certificate. Nitumie barua pepe mountmoriahcenter@gmail.com, mountmoriahcenter@gmail.com, na nitakupa maelezo zaidi, na Mungu atakubariki sana sana sana. mountmoriahcenter@gmail.com. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Wacha tuonane katika makala mengine. Mungu akubariki, akuhifadhi, akulinde. Wacha mwezi ujao ambao tunakuja kesho tuanze kwa vishindo, maana Bwana anaenda kutubariki. Tutamaliza strong. Hiyo ni hakikisho ambaye Bwana anaachilia maishani mwetu. Lazima tumalize strong. Tutamaliza na nguvu hii mwaka katika jina la Yesu Kristo. Na kupenda na upendo wa Mungu Baba Mwenyezi. Basalam.